Hujambo mtazamaji na karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkemu ambayo yanazidi kujiri hapa ulimwenguni. Hii ni mara baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kufungua zuio la mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa hivi karibuni, ambapo sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeweza kutangaza ratiba yake rasmi ya kuanza mikutano hiyo ambayo ilizuiliwa kwa takriban miaka 6 sasa. Tunaelezwa kuwa kamati kuu ya chama ilikutana tarehe 5 Januari 2023 katika kikao chake cha dharura, ilipokea na kujadili taarifa ya mwenendo wa mazungumzo ya maridhiano na ya baina ya timu ya Chadema inayoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Aikaeli Mbowe na CCM, yaani serikali inayoongozwa na makamu mwenyekiti ndugu Abdulrahman Kinana. Baada ya kupokea taarifa hiyo na kujadili mwenendo wa mazungumzo na hatua ambayo imefikiwa mpaka sasa na kuitaka timu hiyo ya mazungumzo iendelee na mazungumzo ya maridhiano. Kamati kuu imetangaza kuwa uzinduzi rasmi wa mikutano ya hadhara kitaifa itafanyika tarehe 21 Januari 2023 na itafuatiwa na mikutano ya hadhara kila makao makuu ya kanda na baadaye ngazi zingine za kichama zitaendelea na mikutano kwenye ngazi zao. Kamati kuu imetangaza ngazi zote, imeagiza ngazi zote za chama kuendelea na maandalizi ya kuanza kwa mikutano ya hadhara. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano, itifaki na mambo ya nje, ndugu John Mrema tarehe 6 Januari mwaka 2022, na hii ni mara baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kuruhusu basi ama kuachia milango wazi kwa vyama hivyo kuweza kufanya mikutano ya hadhara katika maeneo mbalimbali ya nchi katika kujenga vyama vyao kama ilivyo katika katiba na sheria pamoja na kanuni za nchi. Naam, nimeona nikusogezee taarifa hii. Hii ni kutoka makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kama nilivyoweza kupitisha hapa. Vyama vingine vyenyewe vinasemaje? Tumesikia sikia wengine CCM pia wameweza kupongeza hatua hii ya rais, lakini wengine wametoa maoni yao, wengine wanatoa mitazamo yao, lakini tunatamani pia kusikia kutoka kwa vyama vingine. Hii ni kutoka Chadema. Sasa wengine watakuwa na mitazamo ipi ama watazindua lini mikutano hii ya hadhara? Tutasikia pia na tutakusogezea kupitia Vision Media TZ. Kama ndo mara yako ya kwanza kukutana na taarifa zetu, tafadhali subscribe, like, share pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapokuwa tumezirusha hewani.